Kiukweli kabisa mimi ni Muislamu, unaona. Mtu wangu wa kwanza alikuwa ni Mkristo. Umeona? Alikuwa ni Mkristo, mara kwanza kabisa naanzishana naye mahusiano mtu wangu wa kwanza nilimwambia kuhusu masuala ya dini na akaniahidi kwamba dini atabadilisha. Umeona? Tukaenda sasa imefika kipindi mimi nilitaka nimuoe mwanamke. Nikamwambia sasa fanya nini? Mpango wa kubadilisha nini? Dini. Yeye mwanamke bwana akakataa kubadilisha dini. Ndo mimi nikaona kwamba huyu hatuwezi kuendana mimi na yeye sababu ananiforce mimi nifunge naye ndoa ya kiserikali. Alafu mimi ndoa ya kiserikali katika dini yangu mimi hairuhusu. Ndio hivyo ndo nikatokea kumpata Maryam.
Kwa sababu alikuwa anakaa jirani yangu, yani kapanga nyumba ya jirani. Kwa hiyo akawa anakuja kuchota maji pale kila weekend, huwa anakuja pale kuchota maji. Kwa hiyo ndo akawa ananiona pale. Mara kwa mara huwa tunakutana. Saa nyingine uani, natoka zangu ndani naenda kuchota maji labda bombani tunakutana. Kwa hiyo akawa ananiona tu na mimi namuona, lakini sikuwa na mazoea naye.
Shoga yangu, mambo vipi?
Mambo safi.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Mpendeza sana.
Asante.
Kwanza mimi umenifurahisha kitu kimoja. Umenitonya kabla ndoa haijafanyika. Maana yake nilikuwa nakuja ninawaza mawili mawili. Takuta bado kweli.
Kwamba hilo jambo lazima litokee. Kwa sababu sio kama mimi nilikuwa nimesha kuwafanyia marafiki zangu wengi, hamna, ni rafiki yangu tu mmoja nilimfanyia jambo hilo na rafiki yangu wenyewe hajakuwepo. Ila wale waliokuwepo tu marafiki zangu wengine, ila waliniambia nijiandae. Kwa hiyo ndio maana na mimi nilijiandaa kabisa na fulana yangu pembeni, nilijua hapa kinachofuata, nilikijua kitafuata ni nini. Sababu siwezi nikakubali nikiingia peke yangu kwenye mtaro nichafuke peke yangu, wakati wao mimi babu harusi nitoke mchafu, wao watubaki tu waje wabaki wasafi.